Sasa rais amesema ya kwamba sisi kama serikali tuhakikishe ya kwamba kila sehemu ya Kenya imepata haki yake ya maendeleo, na kusikuwe kuna sehemu yoyote ya Kenya ambayo imewachwa nyuma ati kwa sababu ya kura, kwa sababu ya vyama, kwa sababu ya dini. Kenya yetu ni moja, tunahitaji umoja wa taifa, na hii umoja wa taifa utapatikana kama tutafanya maendeleo katika kaunti zetu 47 kwa usawa. We have one country, one nation, one people. We must defend our national unity by developing every part of the country. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba tukisikiza vile wananchi wanasema katika sehemu nyingi za Kenya, barabara hazitoshi, stima haitoshi, maji hayatoshi, na ni lazima tuweke infrastructure fund ile ambayo sasa itatuwezesha kupanua barabara za Kenya, tuongeze, tuwe na additional 10,000 kilometers of tarmac, tuwe na additional 10,000 megawatts of electricity, tuwe na additional 50 mega dams ya kuweka irrigation, ndio tuwe na chakula ya kutosha na watu wa Kenya wapate mambo yao ya kilimo ikiwa sawasawa. Na kwa hivyo ninauliza wabunge wetu, wakati hiyo mswada wa infrastructure fund utaletwa bungeni, waunge mkono, ndio tupate stima, tupate barabara, tupate maji, Kenya isonge mbele from third world to first world. Ni kweli si kweli? Swali ya mwisho mimi nauliza hivi, swali la mwisho. Mbaito, Mbaito, ni mwasi cia musumbi? Sawa. Sawa. Neukie, neukie, vakwito, Kangundo Masako, aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Munasema ni two term ya William Ruto. Huyu William Ruto apewe two term, tupate barabara, tupate stima, tupate maji. Harambee! Harambee! Ni muvea, ni muvea, ni muvea, ni muvea, ni muvea.